Yako. Yaani kumwambia kitu nenda kumchakaza. Nenda kumchafulia leo jina kazini kwake mpaka
Mwangalie huyu msichana hapa jinsi ambavyo anatukana matusi. Inaonekana ni kama alikuwa kwenye mahusiano, sasa ameachwa, nadhani amekosana na huyo mtu, na huyo mtu inaonekana ni mke, ni mume wa mtu. Sasa ameshindwa kuipokea hiyo hali kwa sababu huyo mtu ambaye anadate naye alimpa mwanamke wake au mke wake simu aongee na msichana. Sasa angalia majibu ya msichana ambavyo amereact, alafu ndo utajua kwamba kuna wanawake wamevurugwa na ukikosea kuoa au umekosea kila kitu. Hebu angalia hapa.
We Abeli, we chizi wewe. Wewe unajikuta mbwa sana wewe. Sijui nikukate simu afu nikupigie upya.
Unasikia? Yaani I say, kosea kila kitu usikosee kuoa, si ni hatari.
Yaani kitu yaani hamna kitu unachonikera kama unipe simu ya mke yako. Yaani kumwambia kitu nenda kumchakaza. Nenda kumchafulia leo jina kazini kwake mpaka afukuzwe kazi.
Lakini si nilikwambia huyo ni mume wa mtu, achana
Unasikia?
Mme wa mtu sio kama niachane naye, huyu ni msenge,
naye tu.
Yaani I say, kosea kila kitu usikosee kuoa, si ni hatari.
yes kama ni msenge, bora angeniambie kama anitaki kuliko kumpa mwanamke wake simu.
Da, ni mbaya sana yani.
Wewe unajifanya leo unaenda kukuzagaza kweli kazini kwako. Na hivi najua
Da, ni mbaya sana yani.
yeye nakusikiliza vizuri mbwa wewe. Ni mbwa kweli. Wewe hauna boda boda na sauti.